Hii unaanzisha wewe ni roho mbaya. Nimekulea kwa muda mrefu sana, lakini kwa saizi naelekea kukupiga.
Jaribu.
Nahisi siwezi, si ndio?
Jaribu.
Wewe mwanamke wa aina gani wewe? Kaa na roho mbaya yako.
Yaani we hata kama ukinipiga hapa ndani ataondoka tu. Siwezi kuishi na watu mimi ovyo ovyo humu ndani. Ndio sijui hata nakotokea hapo anakuja kuja tu hapa kuniharibia tu maisha yangu, mipango yangu tu, haribu haribu tu. Hivi kwa nini lakini?
Wewe nio? Marhaba. Hivi kile ambacho nimeambiwa ina maana ndo ukweli na uhalisia uliopo? Kwa ukimya huu ni wazi kabisa wewe umekengeuka. Unataka nini kwenye maisha wewe? Unazuzuka na zile pesa za wazazi wako, si ndio? Aya, angalia sasa, hata baba mwenyewe hataki hata kukuona. Kasha kuondoa nyumbani na ni mtoto wa kumzaa. Mtume anasema futa ovu kwa kufanya jema. Lakini naona kauli hii kwako wewe imekuwa ni tofauti. Badala ya kufanya jema ili mradi ufute maovu uliyoyafanya, ndio kwanza unazidi unafanya maovu juu ya maovu.
Hivi wewe utuoni au dharau?
Hi? Yaani mwanetu umetoka huko na bi mkubwa wangu, unamshika bega kwa kujiamini, unakuja naye. Kwani unajiamini nini mwanetu mtoli?
Acha kumdharau baba yako. Kwani umdharau wakati mimi huyu ndo namtumaini katika maisha yangu? Alafu wewe unamdharau. Utamdharau namna gani naye babako?
Bi mkubwa sikiliza. Yaani kama umenichoka ni bora uniambie tu mimi nitoke katika nyumba kuliko kunifanyia visanga kama hivi ninavyoviona katika macho yangu. Oa, naweza kuchukua hata kisu nikamchoma huyo.
Tupishe tupite tukapumzike.
Nyesi mnataka kupita? Sawa, piteni, haina shida. Ila mimi nitajua cha kufanya.
Nia, dunia ina mwisho. Huu uhai tuliopewa ni kama dhamana. Au nafikiri umaarufu ambao unaotafuta hapa duniani hivi sasa, na ni umaarufu wa muda mfupi sana, utakusaidia nini katika maisha ya akhera? Umeacha maisha mazuri kwenu, umeacha familia iliyokuwa bora kwenu. Lau kama ungekuwa ni mwanangu, leo hii wewe umekuwa wa kunyoa denge, unaacha kichwa wazi. Serious. Unadanganyika na vijiela vya babako, si ndivyo? Au unahisi babako atakuwa ni mjinga kifikra kiasi hicho? Unahisi babako anaweza kukusamehe kwa huu upumbavu unaendelea kuufanya hivi sasa? Naongea kwa uchungu kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wa kwako, afu nasikitika kuona unaendelea kuharibika kadri siku zinavyozidi kwenda. Unadanganywa na nini wewe Nia? Ila wahenga wanasema dunia ada, ulimwengu shujaa, na asiyefunzwa na mamae basi hufunzwa na ulimwengu. Ukiendelea hivi, wallahi dunia itakufunza Na dunia ndio mwalimu aliyokuwa bora kuliko ni walimu wote duniani. Uwe na siku njema.
Unakwenda wapi?
Yaani mama unauliza sisi tunaenda wapi? Mimi si mwanao. Sisi tunataka tuingie ndani humo.
Uenda nani kufanya nini? Na huyo hapo nani?
Hivi unavyotuona kabisa mimi na mwenzangu hapa tukiingia ndani humo sisi tunaenda kufanya nini?
Unakuja kigafla kiubabe. Eh?
Basi
Mwanangu.
Amna mama. Yaani sisi tu tunataka tuingie ndani tu tukapumzike.
Ndio mlete humu ndani bila taarifa. Hapa uingie. Na huyo.
Baba mpenzi. Mbona kama mama anazingua?
Amna, we tulia, mimi na mmudu. Mama, tunaomba basi tuingie ndani tu. Yaani unataka tu tusimame hapa hapa nje watu waanze kutusikiliza huko nje.
Ukapumzika humu ndani na huyo? Hapa uingie.
Ah.
Hapa huingii. Nikwambie hapa huingii.
Si tuwe tupishe tu mkubwa. Mbona unaingiaga na watu wako, mimi usiongee chochote.
Hapa uingii ndani.
Mzoe bwana ndo mkubwa.
Unanidharau eh?
Mama kipesa.
Unanidharau eh? Fanya mimi.
Sasa mambo gani?
Nakwambia unanidharau eh? Naona nidharau.
Mama mtu. Vipi, mboni kama kuna zeshen hapa?
Huyu amekuja na mwanamke anataka kuingia ndani kiubabe. Usimwone mtoto huyu.
Hii
Mimi ni mzazi eti nimekuwa mjinga wa kupita kiasi gani? Anataka kupita naye ndani.
Hii? Wewe boy vipi wewe?
Oe mwanetu. Unaona mamlaka gani ya kumuita huyu mama mtu?
Oya wewe, huyo mama mtu wangu yani. Wewe vipi huyo mama mtu?
Wa bi mkubwa, unajua ushanifukuzia mama kifisi wangu ujue. Alafu wewe unakuja tu na mtu wako anakuta mama mtu unataka kuingia nyewe ndani. Kwa hiyo ni yako mimi siingie naye, uingie na mtu wako au vipi?
Kwani hii guest nyumba nimejenga mimi eti? Tunashindana?
Kwa hiyo ndio una ruhusa kuingia na mtu yoyote kama nyumba ndio umejenga wewe.
Lazima niingie na huyu mwanamume wangu.
Poa, huyo aingie ndani.
Twende tuingie ndani.
Sasa ingie ndani vipi?
Sasa wewe tutakuona ujanja wako, twende.
Baba nini? Hiyo michezo mnataka mwenyewe naimalizie. Namfuata kibigi wangu.
Dunia ina mwisho. Huu uhai tuliopewa ni kama dhamana. Au nafikiri umaarufu ambao unaotafuta hapa duniani hivi sasa, na ni umaarufu wa muda mfupi sana, utakusaidia nini katika maisha ya akhera? Umeacha maisha mazuri kwenu, umeacha familia iliyokuwa bora kwenu. Au unahisi baba yako atakuwa ni mjinga kifikra kiasi hicho? Unahisi baba yako anaweza kukusamehe kwa huu upumbavu unaendelea kuufanya hivi sasa? Naongea kwa uchungu kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wa kwako, alafu nasikitika kuona unaendelea kuharibika kadri siku zinavyozidi kwenda. Unadanganywa na nini wewe Nia? Rahma yuko wapi?
Yuko sehemu ambayo anastahili kuwa.
Akifanya kazi kwa bidii kutafuta riziki. Alijenga nyumba, akanunua mapenzi kwa
Hivi wewe mwanamke, nikwambie nini mpaka unielewe wewe? Kwa nini umemwondoa Rahma?
Kwa sababu hastahili kukaa hapa.
Nisikize nikwambie. Namhitaji Rahma hapa ndani.
Wote. Lakini nyuma ya pazia
Hawezi akarudi humu ndani ikiwa mimi ndo niliyemuondoa. Wewe ulinipiga kwa sababu yake. Sasa mimi nimekupiga pigo la kijamii ambalo huji kulisahau.
Unajisikia unachokiongea wewe? Na uwezo wa kufanya kitu kibaya ambacho jamii na watu wote wanaonizunguka watanichukulia mimi vibaya. Watanichukulia mimi nina roho mbaya, watanichukulia mimi ni katili. Takupoteza wewe mwanamke wewe.
Eti utanipoteza. Jaribu kunipoteza.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Mama.
Mama yako ni nani?
Mama, naomba unisamehe sana. Sikujua nilitendalo. Lakini ningejua mama, ningejua kama nawakosea, nisingeyafanya yote haya. Najua unanichukia mama yangu, ila kumbuka sina mama mwingine zaidi yako. Naomba unisamehe.
Ungekuwa unajua kama mimi ni mama yako ungeondoka hapa nyumbani. Ulijiona umekuwa ndio maana ukaondoka. Kwa hiyo ina haja ya kuniita mama mama, unaweza ukaondoka.
Mama, maneno gani hayo unaniambia? Kumbuka mimi mwanao, haujui maisha gani ninayopitia huko mtaani. Nanyanyasika, napigwa na watu. Naomba unisamehe mama yangu.
Sikiza nikwambie. Unajivisha majukumu ambayo sio ya kwako. Wewe ndo msimamizi wa nyumba hapa?
Ndio.
Wewe ndo kichwa cha familia hapa?
Yaani kama wewe ni kichwa, basi na mimi ni shingo. Yaani kikitoka kichwa, basi mimi ndo nabaki na tawala hapa ndani. Kwa hiyo sijitie tu maarufu kwamba wewe ndio kichwa cha familia. Yaani kwa sababu kabisa kuhusu mimi. Yaani ukitoka wewe anayefuata ni mimi.
Oh. Sasa kitu usichokijua, wazazi wa Rahma wamenikabidhi niishi naye kwa adabu, nimpatie maadili yaliyokuwa mema kwa sababu wananiamini. Cha ajabu from nowhere tu unaibuka ulikoibuka, unakuja unaniharibia, unanivunjia heshima. Serious?
Labda tu nikukumbushe, humu ndani tunaishi wawili tu na hatuna mtoto wala hatujawahi kuzaa. Na kingine, hawa wanaokupiga sio watu, huo ni ulimwengu. Maana asiyofunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. Nenda ulimwengu kwa kufundisha.
Mama, nakuomba unisamehe. Kumbuka mimi mwanao. Basi jaribu hebu kurudisha moyo wako nyuma. Na sio ukinisamehe hata baba atapata urahisi wa kunisamehe. Nakuomba.
Wewe usijione ushakuwa wewe unataka uhuru. Hivi unadhania kupata uhuru ni kitu rahisi? Sasa nakupa uhuru. Nenda, sina mtoto kama wewe.
Mama, nakuomba. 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 Please nisamehe mimi mwanao.
Nimekwambia toka kwangu.
Mama.
Toka!
Nakuomba mama. Mama. Mama.
Kuwa mimi nitaenda wapi? Unataka niende nikaishi kama chokola? Unataka ufanye kama hujanizaa wewe? Mama, naomba unisamehe. Ni mwanao. Unataka niende nikaishi kama chizi na wazazi wangu? Nakuomba.
Hapa ndani hawezi kurudi kwa sababu ushampeleka huko kusikojulikana, na hata umtafute vipi huwezi kumpata.
Kumbuka nina marafiki na ndugu, tuna majamaa, watakuwa rafiki hapa ndani.
Kihangaiko, unajali sana kuhusu marafiki zako na ndugu zako, lakini hujali kabisa kuhusu mimi. Mimi mwenyewe pia nina marafiki na nina ndugu pia, lakini wewe hutaki marafiki zangu, ila marafiki zako, ndugu zako au ndio kipaumbele. Sasa sikiliza nikwambie, yaani hapa ukiweka naweka, sijui tunaelewana hapo?
Okay, nimekuelewa vizuri sana, nimekuelewa nini unachokusudia, lakini labda nikwambie tu, nimelizia Rahma kuondoka hapa ndani, nimelizia kwa kile ulichokifanya, lakini tambua nachokwenda kukifanya, nitafanya kitu ambacho huenda kitaniathiri mimi, kitakuathiri na wewe. Lakini kama utalizia kwa kile ambacho takifanya mimi, utaishi sambamba. Ukitibua mpango
Sawa, ngoja tuangalie. Lakini vipi, unaionaje hiyo? Tamu na bado.
Aliamini mkewe kwa moyo wote, akampa heshima mbele ya watu wote. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri nzito. Mapenzi yakageuka kuwa hadithi chungu. Gharama, gharama, moyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha kulia wewe. Acha kulia. Niahidi hautorudia tena.
Nakuahidi mama.
Sawa, nimekuelewa. Na kuhusu babako, niachie nitaongea naye. Njoo kae. Ninakuelewa sana mwanangu. Na ninajua ulichokifanya ni utoto tu. Na sitaki jirudie tena.
Sawa mama.
Babako akija mimi nitaongea naye. Sawa. Babako mwenyewe huyo atajwe, ishatokea.
Mke wangu, mtoto kafuata nini hapa?
Karibu ukae.
Haina haja ya kukaa. Nia, umefuata nini nyumbani kwangu?
Baba, naomba unisamehe.
Mwasiti, nilisema nini kuhusu huyu mtoto? Leo nakumbuka kama mimi baba yako. Ila mimi sina mtoto. Mwanangu nilishazika siku nyingi sana.
Baba, naomba usiniambie hivyo. Kumbuka mimi ni mwanao.
Naomba toka nyumbani kwangu.
Baba,
Toka nyumbani kwangu.
Mume wangu, usifanye hivyo. Huyu ni mtoto wetu na atabakia kuwa wa kwetu. Unamfukuza huko nje aende wapi?
Mtoto wetu au mtoto wako?
Wewe ni mtoto wako na kama unampenda sana mwanao, wewe na mwanao wote tokeni.
Baba,
sina msamaha na wewe Nia. Toka nyumbani kwangu. Nilisema toka nyumbani kwangu.